Cry in pain. Leaders who promise, but the struggles remain. Them knock on the door in the dead of the night, flashing their badges, but no truth in their sight. Mama's tears flow, Papa.
Your ladies and gentlemen, kama kawa, hawa wawili wametuangusha kidogo, lakini before tuseme wametuangusha ama we become judgmental ama tuchukue sides, oh I will side with Ruth, Mulamwah ndio mbaya, I will side with Mulamwah, Ruth ndio mbaya. I think we do not know very well the bottom of this story. Either way, hawa wawili wamemwaga uchi wao nje. Uchi wao nikimaanisha like physically wamedisplay uume wa Mulamwah na huyu one Ruth K, na Mulamwah the other side pia yeye akatuma uchi wa mwanadada huyu Ruth, ambapo tumeweza kuona mboloki na tukaona pia kibwenyeki, vitu ambavyo kwa kawaida ni vitu havifai kabisa kutokea kwenye media au kwenye public. Either way, hawa wawili before then tumeona wamekuwa wakisapotiana sana, imekuwa ni power couple ambayo imekuweko pale. Mnaona kwamba Mulamwah amemshikilia mkono sana Ruth K katika kule kutengeza content na kuendelea kupost kwa kila siku, lakini mwisho wa siku inaonekana kwamba mambo hayakuwa sawa kabisa. Ndio kwa maana wakati mwingine vijana mara nyingi na advice kwenye mitandao, hawa watu ambao unaona wanaishi vizuri sana, perfect life, Mulamwah and Ruth K, Bahati and Diana, unaona Nameless and Wahu, haikui kawaida tu hivyo. Hawa watu wote wako na mapungufu tu kama wewe, na relationship yako iko perfect kabisa, kwa sababu makosa yanafanyika kwenye ndoa and the way you handle it, that is all that matters. Unaelewa? Sasa imefikia sehemu ambayo mimi nimeshtuka kabisa, kwa sababu kuangalia kuona kweli ni uchi wa hawa dada yetu na ndugu yetu wamewachilia kwa kuwa wamekosana, mara sijui kulikuwa na infidelity kwenye ndoa yao, alafu wakaamua sasa kupelekea umati kama sisi sasa public consumption kuweza kuona uchi wao na vile ambavyo walikuwa wanafanya kisirisiri, kitu ambacho kina saa zingine kina kera kidogo, but hauwezi kujua mtu ako katika mawazo gani, kwa sababu watu wengi wananyamaza na unapata amefanya kitu kibaya, amejifanyia kitu kibaya na watu hawangewahi kujua nini kinafanyika. Lakini hawa kufikia Ruth K anang'oa jino na pliers ile kujaribu ku prove point to the public, I thought that was not like really the right thing to do. Also nimemwona Mulamwah kuweza kupost vitu vingi sana, ila amekuja kuomba msamaha. Unajua, kwanza kitu ambacho nafaa kuzungumza ni kuwa Ruth K ameingia kwenye maisha ya Mulamwah wakati Mulamwah anatoka katika maisha ya, anaitwa nani huyu mwanadada anaitwa Soni, ambaye pia ako na mtoto wake Mulamwah. Alafu Ruth K akaja kwenye picha ako na uzito ama ujauzito wa Mulamwah. Sasa ikawa kwamba okay, nimetoka kwenye relationship moja na nimeingia kwenye nyingine, alafu nyingine nimeingia pia inaonekana kuwa mambo hayakuwa sawa sana kuelekea kufanya vitu ambavyo umefanya. Now let me advise you guys, young men and women out here, even adults siku hizi wako na tabia mbaya hata kushinda Gen Z na wengine wadogo. Sikiza hapa, mtu ambaye umewahi kulala na yeye katika kitanda kimoja kama mchumba ama partner, mumewahi kulala hata kama ni friends with benefits siku moja tu, ukwe unatembea na akili zako ukijiambia kwamba sisi tumeshare kile kitu ambacho ni cha siri sana. Ni kama vile ukiingia kwa choo, unajua choo ya public unaogopa ogopa, maana mtu anaweza kugonga mlango anataka kuingia. Lakini wakati unaingia katika mahusiano, yani haya ni private mahusiano, inamaanisha ile ni ile choo yako ya nyumba, unatulia pale, unajua hakuna mtu anakuja kugonga gonga mlango. Kwa hivyo you take your time privately and confidently, knowing that you are safe and okay from disturbances or destruction of the public. Now, hawa wawili wamesha kushare uchi, na wameshare uchi kufikia kwamba wameweza kutengeza mtoto. Kati ya hawa wawili kuna mtoto ambaye yuko hapa. Kwa hiyo mwanamke huyu kutoa uchi wa mume wake na mume huyu kutoa uchi wa mke wake ni I don't know how to put this. This is just embarrassing. Ni kitu ambacho kinaudhi, ni kitu ambacho hakileti kabisa kabisa, kwa sababu hawa wawili ni wazazi, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, wameshare unajua ngono kwa muda mrefu sana kabla hawajakosana hapa. Sasa kuja kuleta uchi wao huko kwa sababu ya hasira ndogo ndogo, vijana nyinyi nawaomba tafadhali, this is how you become an adult. If your partner decides to expose your privacy ama your private parts, even your private house ama your children, and you are not okay with that, Do not respond by doing the same. Do not respond by doing the same. The best you can do is silence. Kama for example, uchi wa Mulamwah umemwagwa pale nje. Mulamwah, you don't need to answer to that. There are so many people who have such, na hakuna mtu ambaye anaweza kujustify ama kuverify that huu ni uchi wako, kwani walikuwa na wewe? There is no need of you going ahead and posting uchi wa anaitwa nani huyu? Ruth, ama kutumia wazazi wake uchi wake, kwa sababu kuna argument that Mulamwah ametumia uchi wa Ruth K wazazi wake kuonyesha kwamba huu msichana alikuwa na cheat, na hizi ndio picha ambazo alikuwa anatumia wanaume huku nje akisema mimi na cheat na mimi sijawahi kucheat au vitu kama hivyo. So akatuma ule uchi kuonyesha kwanza evidence ndio hii na hivi ndio amekuwa akifanya nyuma yangu. Na ni jambo la kusikitisha kwamba haya yalikuwa yanafanyika nyuma ya mgongo ya kila mtu, unaelewa? Kwa sababu pia Ruth K anasema hata mimi niko na uchi wako, ukichiti, ukifanya nini, ukifanya nini, kukoseshwa heshima na vitu kama hivyo. So unashindwa, manangu bana jamani. Na nyinyi unajua kidogo kuna kitu ambacho unaweza kufanya na kingine huwezi kufanya. Heshima kitu cha maana sana. Na sio kuheshimu mwenzako, kujiheshimu wewe. Heshima inafaa itoke kwako wewe. Ukishajiheshimu wewe ni mtu mzima, wewe ni mtu ambao unajifikiria, ni mtu unajiwazia, inakuwa ni kitu cha maana sana. Lakini sasa kuja kuachilia uchi wako huko nje ni jambo ambalo halijafurahisha sana. Kwa hiyo mimi nawaomba hivi vijana, naomba hivi madenge. Unaona ukishafika ile level ambayo unataka kuachana na mtu, kama umeamua kuachana naye, achana naye in peace. Kama ako na uchi wako au hana uchi wako, wewe achana naye in peace, you go do your thing. Unaona kama vile Sony pia walivutana kidogo kidogo, lakini haikuwahi kufika hapa kwa kuonyeshana uchi wao, kwa sababu hivi vitu vinafanyika. Wale watu ambao wanainua mkono kuanza kublame Mulamwah ama Ruth K ama kujaribu kuadvise sana, sisi wote tunafanya hizi vitu, tuache kujifanya. Ni kwa sababu tu ya Mulamwah imetoka nje, ya Ruth K imetoka nje, sasa hao wengine wote tumekuwa malaika. Ukweli wa mambo ni kuwa hivi vitu vinafanyika, na sio mara moja na sio mara mbili, ni kila wakati. Hata leo vitakuwa vinafanyika, na sio tu kwa macelebrity, pia wewe ambao unanitazama pale tu kama fan, unajua kwa njia moja au nyingine ushajipata kwenye hii situation. Lakini kile kitu ambacho nakusihi na kukuomba ni kuwa tafadhali vitu vya siri viwache viwe vya siri. Ni vya siri, ni vya siri, ndio maana vinafaa kuwa hivyo vya siri. Usije ukaleta vitu vya siri kwa vitu vya nje, visikuwe vikakujulikana huku nje, kwa sababu yale magombezi yenu nyinyi ndio mnajua, ile shida mmeipitia nyinyi ndio mnajua, kutoelewana kwenyu nyinyi wawili ndio mnajua. Kwa hiyo kutoa hasira kwa kuja kuonyesha uchi wa mwenzako, kuja kuonyesha vile ana udhaifu wa maumbe, hichi ni kitu cha kusikitisha, ni kitu cha kukera sana, unanielewa eh? Alafu baada ya kufanya hivi, wewe ndio unakuwa laughing stock. Nyinyi wawili mnakuwa laughing stock, kwa sababu kuna wale watu wanapenda Mulamwah, kuna wale watu wanapenda Ruth, ama kuna wale watu pia wanawapenda nyinyi wote ama wanawachukia nyote. Sasa wale watu ambao wanawapenda na wamekuwa wakipenda content yenu kwa pamoja, inakuwa mmewaangusha sana wale ma fan base. Mmewaangusha, yani mmewarudisha nyuma, hawangedhania kama hili lingewahi kufanyika. Na wale ambao wanamchukia Ruth wanachukua advantage kumfanyia picha kama ile umeona pale anakaa sungura na vitu vingi sana, kumfanyia mzaha mzaha. Pia Mulamwah pia matusi pale yatakuwa yamejaa kwenye DM, kwa sababu kuna watu aina tofauti, na wale ambao walikuwa wanachukua wote washaanza kuchukua advantage ya kusema kwamba afadhali Sony, unaona sasa Mulamwah ulijiwaste, huyu tulijua ako hivi ama nini, vitu vingi tu ambavyo vinakera na ni vitu vinaudhi. Either way, any decision that you make in life, kila kitu ambacho unachukua hatua, jua tu in one way or another you will be affected, and it is proper that actually you pay close attention to yourself. Msiwe watu wenye hasira za haraka haraka, tupendane, tusikizane, na tukikosana tuelewane, kwa sababu mwisho wa siku ni sisi kwa sisi. Other way, make sure una subscribe, una hit notification bell kwenye hii podcast ya Expose Line Kenya. Easy your designer.